Kilimo cha kondoo kinaweza kuwa na faida si haba endapo kitafanywa jinsi inavyofaa. Kondoo huchukua muda wa miezi 6 hadi 12 kukomaa. Hii ni kutegemea na aina ya kondoo na pia matunzo yake. Haya basi mtazamaji, wakati mwingine Akili Shambani tena tunakualika kwenye kipindi unachokipenda ambacho kinazidi kukupa maarifa pale shambani. Leo basi nakwambia, hey, mimi nakwambia mambo yanazidi kunoga. Maanake leo tumekita kambi katika msitu wa Kireita. Hapa tuko kwa ajili ya kuangalia kilimo cha aina ya kondoo ambazo unaziona nyuma yangu, kondoo nono, kondoo bieng, kondoo si kondoo tu, lakini pia ni aina ya kondoo ambayo unafuga. Nisitumie mate na wino upo. Tujifunze sote pamoja. Enaeli Mlinga, karibu sana, tuandamane pamoja. Shukrani sana Bwana Kimani, umeniambia Kamau.
Kamau, Steven Kamau.
Oh, Steven Kamau. Nakubatiza tena Kimani. Steven Kamau.
Bado ni yangu.
Oh, bado ni yako?
Kimani ni another name of Arias.
Aha, kwa hiyo sijakosea.
Hujapotea.
Uko mzima baba?
Niko mzima.
Ehe, mnaendeleaje hapa msituni? Naona hali ya hewa mzuri sana.
Iko mzuri, ndio mvua hiyo imenyesha. Unaona hali nyasi iko green kabisa. Kijani kijani kibichi kile imeshika.
Na kondoo zimenona kabisa, zina afya.
Na malisho imenoga.
Ehe.
Ndio unaona hata sura ya kondoo iko sawa. Hata kwa ajili ya hali ya msitu, hata wakati wa kiangazi huwa hatuathiriki sana. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kutunza msitu ndio tujikinge na madhara ya climate change. Yeah.
Ehe, ujumbe mzuri kabisa mahususi ndani ya Akili Shambani. Tutunze misitu ili kuweza kujikinga na madhara ya tabia nchi. Na ulivyosema mambo ya kutunza msitu, kumekuwa na jua kali hapo nyuma. Hii kabla mvua haijanyesha, hii jua iliwaathiri nyinyi?
Ilituathiri kiasi sababu tulikosa kupanda miti sehemu zile zilikuwa tayari zipandwe, na nyasi tena hakukuwa green hivi, ilikuwa imeanza kukauka, ndio hatimaye mvua ikanyesha, lakini ilituathiri kiasi. Lakini kwa ile hali ilivyo, chini ya kivuli ya miti bado kulikuwa na kitu kondoo itakula na hata na ng'ombe.
Ehe. Hamkuchomeka na jua kama sisi.
Haikuchomeka bado hata mito yetu bado haikukauka kabisa. Ijapokuwa maji ilipunguka, hata demu ikapunguza maji, iko damu hapo umepita hapo inaitwa Fathi Dam. Maji ilipunguka bado iko na imejaa sasa.
Lakini bado iko. Haya, sasa turudi kwenye mambo ya kondoo. Umekuwa mfugaji wa kondoo kwa muda gani?
Ni kwa muda mrefu kidogo, lakini ikafika mahali kukawa na wizi wizi kwa msitu, na wakati huo sikuwa naifuata kondoo ya zangu, wanyama wanakula, wa mwitu wanaisambulia, zingine zinachelewa usiku inalala inaibiwa, zingine zinakuliwa na wanyama.
Ulikuwa unaachilia tu zinaenda kwa msitu peke yake kujilisha?
Alafu hatimaye nakuja kusanya na unashindwa kukusanya zote wakati kwa sababu umeingia umechelewa.
Aha. Ehe.
Zikawa zinabaki msituni inakuliwa usiku na wanyama, na wezi wakijua bado hakuna mchungaji, naye anachukua yake. Nikamaliza hiyo project, nilikuwa na kondoo kama 100 sama hizo. Basi nikaamua, wakati huo nilikuwa na watoto kwa high school, nikaziuza, nimenisaidia, nikanunua ng'ombe za maziwa, nimesukuma watoto yangu kwa shule, wamesoma hadi university. Ilinisaidia pande hiyo. Sasa uzee inaniingilia, ndio nikaamua nitarudia ile project yangu ya kondoo kuanzia mwezi wa mwaka wa 20 wakati wa corona.
Ehe. Ehe.
Nikakaa nyumbani na watoto wakaniambia mbona mzee, nikazindiwa na mawazo kwa sababu nakaa bure,
Mawazo yanakuwa mengi.
inakuwa mengi.
Hakuna kazi unafanya.
Watoto wakaniambia sasa, sababu huna kazi yote na badala ya kukaa bure, si ununue tubuzi hata ngao 2 3 urudie ile kazi yako. Nikamwambia sasa mimi nilikuwa mtu ameingia mabiashara na imeporomoka. Hiyo tu pesa ya kugojea. Wakaniambia jaribu tu kwa muda.
Ehe.
Nikanunua kondoo 22, ikakufa 3, ikabaki 19.
Ehe.
Ndio imesaana hivi. Hii sasa unaona ni mingi.
Ni mingi sana. Na tukija
Na nimeuza kondoo kama 20. Ilinisimamia kwa hospitali. Ina pesa mzuri kwanza hizi beberu ina pesa mzuri.
Na sasa nikiangalia vile umesema kondoo ina pesa mingi. Nikiangalia kondoo yako ni tofauti na ile kondoo ya kienyeji. Kondoo ya kienyeji ni ndogo, haina manyoya nyingi kama hii.
Na ndio
Hii nimeangalia iko na tofauti sana na manyoya mengi, miguu yake nyingine ni nono. Yaani iko tu tofauti. Hii ni aina gani kwanza ya kondoo?
Kondoo iko aina tofauti tofauti. Hiyo ya kienyeji hainenepi mzuri. Na sababu ni ya biashara, inatakiwa iwe kubwa na iko na uzito kwa bucha. Unajua watu wa Kenya ni watu wa nyama choma.
Nyama.
Na ikiwa na hiyo kimo kubwa,
Hata itaki niiguse.
ikiwa na mwili kubwa, hata dume yake itakuwa kubwa. Tena hii manyoya ni mingi, ilikuwa na bei mzuri. Lakini hiyo biashara serikali ipoingilia kuna kashida imetokea sasa, manyoya inatopotea bure.
Oh, manyoya yenyewe.
Kwa hivyo kama nyinyi watangazaji mjiulize serikali, kuna rasilimali mingi inapotea kutoka ngozi, kutoka manyoya inapotea bure, na hiyo manyoya inaweza inua uchumi ya nchi.
Ngoja kwanza kidogo baba. Unamaanisha kwanza hizi kondoo zako ulikuwa unanyoa manyoya unauza.
Inanyolewa, inauza kilo moja shilingi 15 hata 20. Kwa hivyo hiyo manyoya inanisaidia kununua dawa ya kondoo ya minyoo, na kama iko ugonjwa hii ya foot rot, unajua maji maji inaleta foot rot. Bado sasa huuzi kondoo ndio ununue dawa, unauza manyoya.
Unauza manyoya.
Hiyo ni faida, na hiyo manyoya ndio ilikuwa na kulikuwa na kiwanda ya kutengeneza hizi nyuzi za fulana na hata za kutuma nje. Hiyo ni bado ni njia ya kuleta ile rasilimali ya nje tulipwe na dola.
Sasa unasema iliharibika wakati wa serikali ya sasa ama ilikuwa wakati wa serikali gani?
Ilikuwa serikali ya Uhuru, alikuwa na nia nzuri. Alisema badala ya manyoya iuzwe nje ikiwa raw, itengenezwe kama kamba, iuzwe ikiwa kamba. Hao walikuwa wanapelekewa hiyo, alikuwa wanataka waje waweke kiwanda hapa,
Oh, ndio wanunue kwa pesa mzuri zaidi.
ndio bei ije mzuri, hiyo manyoya iongezeke ni value, thamani iende juu.
Thamani.
Ilikuwa mzuri ni nzuri, lakini unajua nao hapo nafikiri waliona kama iko itatokea shida, hawakwenda kama vile serikali ilikuwa inataka.
Na kwa hiyo soko la nje likafa la manyoya.
Ndio limekufa hiyo.
Imebaki tu ni nyama peke yake.
Sasa hii kondoo ni nyama peke yake,
Na manyoya mnapeleka wapi kwa sasa kama hakuna soko la nje?
unatupa. Wale walikuwa wananunua wameweka kwa mastore imejaa, sasa wanakosa mahali ya kuweka. Bado iko hiyo rasilimali, serikali ifikirie kwanza, counties governments, hata ikiwa hata wanaweza anzisha washughulikie hiyo biashara irudi.
Haya basi, ni kilimo cha wakulima wa kondoo ambazo zina manyoya kama anavyosema hapa mkulima wa kondoo hizi kwamba jamani, serikali fikiria jambo. Rasilimali nyingi inapotea. Tuna uwezo wa kuzalisha hizo nyuzi kutoka kwa manyoya ya kondoo endapo viwanda vyetu vitamudu kununua manyoya ya wakulima wote, maanake ni wakulima wengi. Kile kiwanda kilichoko sasa hakiwezi kununua manyoya yote.
Kondoo ni nyingi, hawana capacity ya kununua, ni mingi.
Ni mingi sana. Kwa hiyo tunahitaji viwanda zaidi.
Viana zaidi.
Ndio waweze kuongeza thamani kwenye manyoya yao na wapate pesa ili waweze kupata pesa zaidi ama faida zaidi katika kilimo cha kondoo wa manyoya. Tukirudi nyuma sasa, tukiachana na habari ya manyoya, sasa tuje upande wa kondoo yenyewe. Umesema kwamba hii ni breed, kuna breed aina tofauti. Na hii yako si ya kienyeji, hii ni gani ambayo unafuga kwa sasa?
Ile tuna merino. Merino ina manyoya mingi na ni kubwa. Kuna ingine bado katikati ya hawa inaitwa Hampshire. Hampshire dog. Nayo hiyo nyama yake ina nyama mzito, bado iko na manyoya makubwa. Ndio nimeegemea pande ya hizo breed mbili. Ile ya kienyeji dogo dogo Ukiendeleza na dume itageuka iwe Hampshire.
Ukipea dume mzuri unapata
Dume mzuri ya merino ama Hampshire na hii ya kienyeji, hatimaye uta develop hiyo kubwa na ya manyoya mazuri. You have improved.
Kwa hizi ambazo uko nazo kuna ile ambayo umechanganya kienyeji na hiyo nyingine na ikatoa kondoo.
Ndio hii. Unaona iko browns kwa mdomo.
Oh, huyu mwenye brown brown kwa mdomo huyu.
Hiyo ni ya mchanganyiko sasa imekuwa improved.
Aha.
Sasa unaona ina manyoya kama wale pure merinos.
Ehe. Nimeangalia kuna wengine miguu yao ni nono. Nyuma miguu yao hasa ya nyuma ni nono sana. Na nyingine miguu zake si nono sana. Ndio ni kuonyesha tofauti ya hiyo breed ama?
Hiyo ni kama tu vile maumbile ya watu, miguu haifanani. Kuna wengine wana minene, midogo, hivyo hivyo tu na wanyama wako hivyo hivyo.
Miguu minene. Aha. Ala, sikuwahi jua hilo. Kumbe kwa kondoo pia ni mambo kama haya.
Ukiangalia kama ile msimu mwingi uliopita anazaa mapacha, hiyo ingine haiko mapacha,
Ehe. Ehe.
inachanganya hivyo hivyo.
Aha. Haya basi mtazamaji, ndio hivyo tunajifunza mengi kuhusiana na kondoo ambazo zina faida, kondoo kubwa nzito ambazo ukifuga inakupa faida si kidogo. Usiende mbali, tukirejea tunazidi kuzungumza hapa tujue kwamba je, pia wanavyokula hapa ndani ya huu msitu inakuwa namna gani? Wao kama wakulima wanafanya vipi, wanaweza kulisha wanyama wao hapa, na kuna jinsi ambavyo pia wananufaisha serikali na wao pia wakinufaika kulisha mifugo wao ndani ya msitu. Ni hapo tukirejea, usiende mbali. Akili Shambani, na siku ya leo tuko hapa Kereita Forest ambapo unaona nyuma yangu kuna kondoo zinakula, zinafurahi, zimenona, nyasi ni nyingi, nyasi imenona, chakula ni kwa wingi kwenye huu msitu. Na niko hapa na mkulima Steven ambaye anatueleza mengi kuhusiana na kondoo ambazo anafuga. Na kondoo hizi kama unavyoziona si kama zile za kienyeji. Zile za kienyeji ni mwili ndogo, hata ukilisha sana huwezi linganisha na hii. Na kama hii ikiwa kubwa hivi kumaanisha hata pesa yake ni mzuri. Lakini tusikie kutoka kwa mkulima mwenyewe mambo inakuwa namna gani. Nikirejea kwako, hizi kondoo si za kienyeji. Vipi magonjwa? Kuna yale magonjwa ambayo yanasumbua ya kondoo hii ukilinganisha na zile kondoo za kienyeji?
Hasa kondoo za kienyeji huwa zina ile nguvu ya kustahimili magonjwa, lakini ukiangalia upande huu mwingine wa hizi improved, bora tu ujue hali ya kuitunza. Magonjwa kama foot rot hiyo inaingia wakati iko mvua kwa miguu, lakini kuna dawa za kutibu ukitunza, na tena kuna trimming. Lazima ukienda hata nyumbani utaona kuna ile makasi maalum ya trimming. Ni kama kucha tu, lazima hata wewe yako itakusumbua na chafu itaingia.
Nikate.
Isipopata hiyo chafu, kondoo hakuna magonjwa. Magonjwa hiyo ingine ni foot and mouth, hata hiyo inaingia kwa hata kondoo kama vile inaingia kwa wanyama wengine, ng'ombe. Lakini kondoo huwa inastahimili kushinda ng'ombe. Ng'ombe inaingiza hasara kubwa, sababu unakamua hata wakati huo haiwezi kula mzuri, haitatoa maziwa. Lakini kondoo itajimudu tu, hata ikiwa na shida bado inaendelea kula mzuri, na kutibu na respond very fast.
Aha. Na kuna ile vile ambavyo unaipatia kinga, dawa ya kukinga na hiyo ugonjwa kabla haijaipata.
Hasa vaccine sijajua kama iko ile, najua ni ugonjwa wa mapafu kunayo, na hasa hasa hapa kwa sababu ni sehemu ya baridi, hatuwagi na shida sana kama sehemu za jua.
Aha.
Kondoo zinakuwa na hiyo shida ya mapafu wakati wa kiangazi, huwezi tumia kaa bila kuvaccinate, lakini hizi zetu hatu vaccinate, hazina hiyo shida ya mapafu
Aha. Kwa sababu ya baridi.
kwa sababu hapo inakuwa tamed.
Aha.
Magonjwa nyingine inakuwa arrested na hali ya anga hapa, kwa hivyo inakuwa benefit pande yetu.
Aha. Kumaanisha kwamba kondoo inapenda unaweza kulima kondoo mahali kuna hali ya hewa inakaa namna gani ndio kondoo yako ifanye vizuri?
Ni ile hali sio joto sana, sababu tunaona ina manyoya. Hiyo ukipeleka mahali ya jua itakufa kwa ajili ya joto itazidi.
Oh. Kwa sababu yenyewe kama iko na blanketi.
Ni kama brand game inajifunika na inawaka, itakuwa na stress na inakufa.
Alafu tena jua inawaka.
Hii inapenda hii hali ile hii ya baridi baridi, kama majani chai tu, na hii kama vile umeona Limuru huko ni sehemu ya baridi, majani inafanya mzuri, kahawa haifanyi mzuri, na hawa ni kama majani inapenda baridi na mvua mingi, sababu inakula chakula kingi.
Baridi. Ehe. Baridi. Aha. Kwa hiyo aina ya hii kondoo inapenda mahali kuna baridi kwa ajili vile ilivyo pia.
Vile maumbile yake unaona ina blanketi ya kukinga baridi.
Ehe. Baridi tayari imekuwa blanketi. Ukifanya crossbreed, ukipandisha na ile ambayo ni ya kienyeji, huyu mtoto anayezaliwa, huyo ndama tu, mtoto wa kondoo ni ndama.
Tunamuita nani? Wakondoo Kiswahili sijui.
Mtoto wa kondoo anaitwa nani? Chela, Precious kwenye kicheko dawa. Mtoto wa ng'ombe ni ndama na mtoto wa kondoo anaitwa nani? Mtatueleza. Sasa huyo anayezaliwa, huyo mtoto wa kondoo anayezaliwa wa kienyeji na huyu anaweza vipi kukabiliana na magonjwa na changamoto kama hizo?
Kama vile ilivyo katika kilimo ya ng'ombe, kuna ile foundation ni ile ya kwanza, kuna appendix zinafuatana hivyo hadi upate pedigree. Stage 4 ndio inaikuwa pedigree. Yule mtoto mwenye kuzaliwa anakuwa na more resistance than the mother, anakuwa na nguvu ya kustahili magonjwa, na hata nyama yake itakuwa bado inaongeza uzito.
Kuliko mama.
Kama hii unaona sasa, hata umaridadi yake unaona tumiguu ni black na tumidomo inakuwa hamsa mzuri sana, na hii inapendwa sana na hata huku Mau Forest
Na tumdomo. Ehe. Kwanza huyu miguu zake zote ni mnono.
ni mnono, na hiyo ni maumbile ya ile ya crossbreeding, vile una improve, unaona hata miguu inakuwa minono na hata nyama inaongeza na uzito.
Aha. Ehe.
Na jua nyama hapa tunazimaga, inapimwa na uzito.
Ehe.
Vile iko na uzito ndio itakuwa na bei mzuri, na hata mwenye biashara kwa butchery bado hapo ndio pesa iko.
Aha. Kondoo yule wa kienyeji mkubwa utapata shilingi 7,000, 6,000, 5,000.
6,000 hapo. Dume yake.
Huyu aliyekomaa atatoka kama shilingi ngapi hivi?
Hawa Hampshire na Merino wale wazuri kabisa, wamekomaa kabisa, hiyo itachukua bei kupita 10,000, hata inaelekea inafika hata 20 kulingana na vile umeilisha, kumenonesha na vile umeitunza.
Wow. Ehe. Ehe. Kwa hiyo ehe.
Itaenda kwa moja itafika hata 20,000.
Kwa hiyo huyu ana pesa vizuri.
Pesa iko
Tuje upande wa chakula sasa hapa kwenye msitu. Hapa anakula nyasi. Akifika nyumbani kuna chakula kingine ambacho unampa ama ni hii nyasi ya hapa peke yake imetosha?
kawaida ndio, sababu hii ni kilimo biashara. Ndio mama yule ana mtoto, ndio mtoto amate maziwa ndio akue haraka, ndio atengeneze pesa. Ile chakula ya mashamba, ile magugu ya shamba ile haitakikani kwa shamba, hiyo ni chakula ya kondoo.
Aha.
Hata nepia na hii ya mahindi bado ni chakula.
Aha.
Ukiongeza hiyo kondoo itanona haraka, itachukua muda mdogo kukomaa, na pesa hapo umetengeneza.
Ala. Kuna chakula dukani ambayo inanunuliwa kama vile ng'ombe, kuna hizi nyasi ambazo unaweza nunua.
Bado kuna supplement. Kama ni kunonesha ile ifike kilo kuna dume zingine inafikiza hata kilo 60.
Kilo 60 kondoo.
Moja dume hiyo una boost na supplement kama maize germ, wheat bran, hiyo inanonesha na inaongeza uzito zaidi.
Dume. We. Ehe. Na pesa yake pia inakuwa nyingi.
Na chumvi hizi makleki, kuna ile ya kunonesha ya dume ya hata kwa ng'ombe dume ya nyama,
Ehe.
Wanyama.
Wanyama.
Na hata pesa yake ni mzuri zaidi.
Hapo ukitengeneza vile iko na uzito, hapo ndio pesa bado iko mzito. Mfuko itakuwa mzito hapo.
Anazidi kutoa pesa mingi. Sasa mpango wenu unaenda vipi hapa kwenye msitu mnapolisha nyinyi na serikali? Maanake huu msitu ni wa serikali. Mnapewa tu free kulisha wanyama ama inakuwa vipi?
Msitu kawaida tuseme wananchi wao hawajui hakuna serikali na mwananchi.
Sisi ndio serikali.
Sisi ndio serikali. Na ukiwa mwenye serikali, serikali inaipa mamlaka ya kumanage. Sasa mnajadiliana sasa hii tutatunza aje msitu yetu.
Mnaingia kwa MOU.
MOU. Na hiyo ndio tumeingia. Msitu serikali haina labor force enough, maaskari na msitu ni kubwa, wafanyakazi hawanao.
Wafanyakazi.
Kwa hivyo nao community wanaingia hapo. Mna form CFA na tuna yetu. Hiyo CFA inatunza msitu kama tu askari wa forest. Hata askari akifanya makosa kwa forest nitaweza mstaki.
Aha. Hapo mwananchi ana sauti kuliko
Anapata nguvu, ana sauti kwa msitu. Serikali haina wafanyakazi wa kupanda miti. Hii CFA ndio inaweka mpango. Mna miti ikikatwa ile imekomaa, imeuzwa na serikali inauza, inapata revenue. Nayo community inakuja au amejiandikisha na CFA, wanapewa hiyo shamba, wanalima, wanapanda hiyo miti ingine na wanaitunza kiasi ile hakuna kitu inaweza haribu hiyo mti.
Aha, kwa hiyo wananchi mnaruhusiwa kulisha mifugo na nyinyi mnatunza msitu.
Na kondoo unachunga pale, hakuna miti midogo inaweza haribiwa na mnyama, kwa sababu mnyama anaweza kula mti haribu.
Aha. Kwa hiyo ni hivyo tu, hakuna malipo mengine mnafanya mkilisha wanyama hapa
Hakuna malipo. Kwa forest unalipa pesa kidogo ya ka revenue kidogo kwa kondoo moja shilingi 40 inaenda kwa mwezi, inaenda kwa serikali tena.
kwa siku? Aha. Ehe. Kwa unalipa kulingana na idadi ya kondoo ambazo uko nazo.
Ile unayo kama ni 20 kwa kila kondoo utalipa, kwa mwezi utalipa shilingi 40 kwa kila kondoo
40. Na anakula kuanzia asubuhi mpaka usiku.
hadi saa 12, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni.
Ehe. We, na kondoo si anakula sana. Kwa mfano ukisema ufuge akae tu nyumbani, umpe tu chakula, usimlete kwa msitu.
Huwezi hata huwezi.
Ehe.
Unajua hapa ni mkoa wa kati, pressure kwa shamba iko kubwa, watu wamezidi ardhi, tushamba ni chini ya eka.
Eh. Mhm. Mm. Tudogo. Mm.
Sasa utaweka kondoo ngapi?
Hakuna. Nafikiri ndio maana nimekuwa nikiona kondoo wengi sana by then wakila kwenye misitu mahali kama hivi. Ukiangalia wafugaji wengi wa kondoo, hata si Kenya peke yake, utaona wanakula mahali kama hapa. Kumbe ndio sababu kwamba kondoo wanakula sana, sivyo?
Wanakula sana,
Wanakula, imagine asubuhi saa 12 mpaka saa 12, saa hii ni saa ngapi? Na hii kondoo bado inakula. Na ilikuwa hapa asubuhi mapema mpaka ile masaa itatolewa, iko tu chini inakula inakula. Ukiweka kwa boma kwa zizi, utalisha kiasi gani? Kama unalipa shilingi 40 kwa kondoo moja kwa mwezi, hiyo ni sawa, ni bure tu.
itakugharimu zaidi ya 3,000 kwa mwezi kuliza hizo kondoo kwa boma.
3,000 kwa mwezi,
Kondoo moja inakula chakula kingi, ni kama kuku tu, anakula anakunya, anaendelea kula, na ikijaa anatoa, anaendelea kula.
kondoo moja. Hivyo anaendelea kukula. Ehe. Kwa hiyo kuna vile ambavyo mnanufaishana wananchi, wanajamii na pia msitu, watu wa msitu, kila mmoja anafaidi mwingine.
Hiyo ndio uhusiano, ndio kukawa na MOU.
Eh.
Na nayo serikali ikasema hatuwezi deal na kila mtu, lazima kuwe na mpangilio, na ndio mka form association.
Mm. Ehe.
Hiyo iko na sheria na masharti ya vile mtakaa msituni mkitunza wanyama wa msitu.
Eh.
Hii mahali iko ndovu na nini mnachunga, mtu hawezi kuja hapa kupochi, tutamfukuza mbele kabla serikali ingie.
Aha. Na baadaye tumeambiwa kwenye msitu kuna chui na kuna fisi.
Na chui hiyo ni rasilimali yetu.
Yetu tunaichunga.
Ni chui na fisi bado ni wanyama wetu.
Hai. Ehe. Hawakuli kondoo?
Ndio mimi nakaa nikishinda nayo kwa msituni nikiwa.
Oh, ikikuona haiwezi karibia.
Haiwezi kuja, ina nidhamu, haikuji kama mchungaji.
Chui haiwezi kuja kushambulia.
Iko na nidhamu, haiwezi kuja ukilisha hata simba.
Ala. Ala.
Zamani nilifikiri tu Masai ndo anaweza kaa na wanyama wa msituni, kumbe hata jamii zingine tunaweza kaa na wanyama.
Jamii zote, jamii zote, bora mjue vile mtaishi, mtakuwa na uhusiano bora.
Mimi hapo umenimaliza. Eti bora ujue jinsi ya kuishi na huyu mnyama wa msituni kama anavyosema hapa mkulima Simon.
Sasa tumekubaliana na fisi akuje usiku nimetoka. Ile mbuzi yangu akichelewa, hiyo akule, hiyo ni yake, ni nyama yake.
Mchana akuachie akule, hiyo ni nyama yake. Shukrani sana baba kutueleza mengi kuhusiana na kilimo cha kondoo hawa wa kisasa kwamba kina faida kuliko wale kondoo za kienyeji.
Asante. Hiyo ni kweli.
Umesikia mengi zaidi, na ndio tunapomaliza napoondoka, unauza kondoo ndogo ama tu ikisha ikiwa kubwa? Siwezi pata kadogo kale naweza enda kujifugia.
Kadogo haitatengenezea pesa. Mimi niko kwa biashara. Bei yake utalialia, utanifinya.
Na hutaki kufinywa, unataka kupata faida.
Sitaki kufinywa sababu hii ni biashara. Ukifinyisha biashara yako utaenda nyumbani bila
Ni ukweli, bila mjadala utafunga biashara na uende.
utaifunga biashara.
Kwa hiyo unasubiri kondoo inachukua muda gani hadi kukomaa hadi iuzwe?
Kondoo mwaka moja imekomaa.
Kama ndizi
Imekomaa kabisa.
mwaka moja tangu izaliwe mpaka mwaka moja.
Mwaka moja, ikifika mwaka moja na nusu hiyo sasa, hiyo hata mnunuzi anaweza shindwa kununua
Inakuwa imekomaa zaidi.
zaidi.
Haya basi, ndio hivyo, tuna la ziada kutoka hapa ndani ya forest ya Kereita.
Kereita
Tuko hapa ndani ya forest ya Kereita ambapo tumejifunza mengi, kilimo cha kondoo wa kisasa na jinsi ambavyo pia wanatunzwa na hata kulishwa ndani ya msitu, wana community wakifaidika kulisha wanyama wao, na pia serikali ikinufaika kwa wanajamii kutunza msitu. Ama vipi? Ni ile hali ya nipe nikupe ama namna gani? Enaeli Mlinga, Akili Shambani, hamna la ziada hadi juma lijalo. Kwa heri. Kuna kondoo imezaa pale, twende tuone ile kondoo imezaa. Umeniambia kuna kondoo imezaa.
Imezaa hiyo sasa ni faida na utajiri umeongezeka.
Utajiri umeongezeka sasa.
Umeongezeka.